Ni wajibu wetu sisi kama ambao ni chimbuko la lugha hii kuiheshimu na kuiheshimisha lugha hiyo. Lakini pia ni sera ya nchi ya kuifanya Kiswahili kuwa bidhaa. Sasa unapofanya lugha kuwa bidhaa, tafsiri yake ni kwamba ni fursa unazitengeneza ili Watanzania na Waafrika waweze kuzitumia fursa hizo kubadilisha maisha na kutengeneza uchumi. Kwa hiyo katika muktadha huo basi tunaifanya Swahili Marathon kuhamasisha jamii na kuamsha hiyo hari ya kutumia fursa zilizopo kwenye Kiswahili ili watu waweze kunufaika na lugha ambayo imezaliwa Tanzania.
Naam.
Lakini pia kwenye upande wa utalii na hili niliweke vizuri. Sisi tunaamini na tunayo ndoto kwamba siku moja dunia itakutana hapa Arusha wakishiriki Swahili Marathon. Na tunaposema dunia tunazungumzia kuwa na washiriki kuanzia 100,000 na kuendelea. Hiyo ni ndoto na tunaamini siku moja itatimia. Naomba mliweke vizuri ili siku ndoto hiyo itakapotimia mkumbuke kutoa rekodi hii kwamba tulizungumza tukiwa kwenye season 2 na kwamba sasa imetimia, Swahili Marathon ina washiriki zaidi ya 100,000. Tunapoleta watu wengi hapa tunafungua fursa za kiutalii na tunaamini miongoni mwa watakaoshiriki kwenye marathoni hii watakwenda kuviona vivutio vya utalii vilivyoko humu. Na kwa kufanya hivyo basi tutakuwa tumeitangaza nchi yetu, lakini pia tutakuwa tumetekeleza sera ya utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mwaka huu Swahili Marathon tutakimbia kilomita 2.5 kwa watoto, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo tunawakaribisha wana Arusha waje kujisajili. Tunawakaribisha watu kutoka mikoa jirani Tanzania na maeneo mbalimbali waweze kuja kujisajili na kushiriki kwenye marathoni hii. Na sisi tunawakaribisha wadau wote katika mitizamo miwili. Wale wadau ambao watapenda, wakimbiaji ambao watapenda kushiriki na kupata medali pamoja na t-shirt watapaswa kulipia. Na malipo yetu ni shilingi 30,000 kwa mshiriki yoyote kutoka ndani ya bara la Afrika. Lakini kama unataka kuja tu kushiriki na kutupa vibe, sisi tunakukaribisha. Huna haja ya kuchangia, lakini usitudai medali wala t-shirt. Kwa hiyo na namba.
Naam, naam.
Kwa hiyo wewe njoo tushiriki, tukiimarishe na tukijenge Kiswahili chetu kwa pamoja.
Naam, na kwa msimu uliopita mapokeo yalikuwaje ambao ilikuwa ni season 1? Mapokeo yalikuwaje na kwa msimu wa pili ambao ni season 2? Mnahitaji mapokeo ya aina gani na mnahitaji pia idadi ya watu gani?
Msimu uliopita tulikuwa na watu takribani 300 na kitu ambao walikuwa pia ni ndani na wa nje ya nchi. Msimu huu tunakusudia kuwa na watu wasiopungua 1,000 ambao nao watakuwa wametoka kwenye vyuo mbalimbali, maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kuja kushiriki kwenye marathoni yetu hii. Na tunashukuru kwamba kuna wadau wameendelea kujitokeza na tunaomba waendelee kujitokeza zaidi ili basi tuipe heshima na hadhi lugha yetu hii ambayo Mungu ametupa fursa ya kuwa nayo.
Na mmezungumzia swala la kukuza lakini pia kuinua utalii. Na kwa Arusha sasa hivi ndio lango la kitalii. Sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda alizungumza namna ambavyo mambo yameimarishwa kuanzia ulinzi, wapokea watalii, na juzi pia alikuwa kwenye kongamano la watalii pia alizungumza vitu vingi. Kwa upande wenu mnalenga pia hilo kuinua utalii katika mkoa wa Arusha. Kwa msimu uliopita mliinua kwa kiasi gani na kwa msimu hapa pia mnahitaji kuinua kwa kiasi gani ili kuweza kusupport pia kile ambacho kinafanywa na serikali?
Kwanza kitendo cha kuwa na marathon hii hapa tayari ni fursa kubwa kwa watalii kuja kushiriki. Changamoto moja ninayoiona ni kwamba bado tunaendelea kuimarisha mawasiliano na mahusiano kati yetu sisi na taasisi zinazofanya utalii, ili kwamba kadri tunavyozidi kwenda tuwe kwenye mazingira yanayofanana. Sisi tukishatoa tarehe ya marathon, basi wale wadau wenzetu ambao wanashughulika na mambo ya utalii, basi na wao wawajulishe wageni ambao wanaokuja kwenye tarehe hizo ili waweze kuja kushiriki. Sasa hivi tunategemea kuwa na wageni wachache kutoka nje ya nchi. Tayari tunao ambao watatoka Uganda, tuna wageni watakaotoka Burundi. Kuna wageni ambao walikuwa wametuambia watakuja kutoka Nairobi.
Na wenyewe tuko tunaendelea kuwasiliana nao.
Mm.
Lakini tutaimarisha mawasiliano na mahusiano na wenzetu wa utalii ili sasa na wao iwe ni sehemu ya wadau muhimu kwenye marathon hii, ili miaka ijayo sasa matangazo yafanyike vizuri kwa wingi na kwa ukubwa, ili tuwapate kwa wingi na tuweze sasa kuanza kuongeza idadi hiyo ya watalii.
Mm.
Lakini nataka nigusie pia jambo moja kwamba mwaka jana tulifanya Nane Nane.
Mm.
Mwaka huu tunafanya pale Makumbusho.
Makumbusho.
Na pale ikumbuke ndipo sehemu ambapo Azimio la Arusha lilifanyika. Watu wengi hawafahamu kwamba Azimio la Arusha lina mchango mkubwa kwenye Kiswahili. Ni kupitia Azimio la Arusha vilianzishwa vile vijiji vya ujamaa ambavyo unaletwa Msukuma, huyu Mchaga,
Mm. Letwa
Mchaga,
huyu Mbondei, mnawekwa
Meru. Mm.
Mkwere wa Chalinze.
sehemu moja. Sasa wote lugha ambayo mnahitaji kuitumia ni Kiswahili, kwa sababu hamwezi kuzungumza lugha ya kwenu, kwa sababu huna wa kuzungumza naye.
Yes.
Ni katika mazingira hayo ile lugha yetu hii ya Kiswahili imepata nguvu na kutanuka kwa nguvu zaidi, na kwamba sasa tunapozungumza tuna
Mm.